Katika kukua kwake ni tukio gani labda Diva alishawahi kulifanya na labda limebaki kwenye kumbukumbu zako ukimtazama mpaka sasa hivi inakukumbusha mbali kidogo, at least tuweze kurudi nyuma tuweze kujua kitu ambacho Diva labda alishawahi kukifanya kipindi hicho anakuwa?
Alishawahi kutoroka kipindi fulani nyumbani, akaenda wanaita pale Manzese wakina nani hao, wakina Madee. Alitoroka kwa muda akawa anaenda no, kwanza alikuwa na by that time Temeke kulikuwa na producer fulani hivi alikuwa anaitwa nani, wakaenda wakarekodi yeye na kaka yake anaitwa George. Temeke kulikuwa na producer gani miaka ya nyuma, kulikuwa na producer fulani Temeke, mtu wa Komoro huyo alikuwa. Wao walitoroka yeye na kaka yake anayemfuata anaitwa George, wakaenda huko. Kuna kipindi wakawa wanapotea potea, kumbe wanaenda huko wanafanya hizo shughuli, wanaenda kurekodi na nini. Siku ya masiku tukaambiwa kuna wimbo Diva na Jojo anaimba, umesikika redio fulani hivi kwa kipindi hicho ilikuwepo, nafikiri I don't remember exactly ilikuwa redio gani. Kwa hiyo ilivyorudi ilikuwa bonge la disaster. Kwanza walitokaje? Kwa sababu sisi tulikuwa haturuhusiwi kutoka toka sana. Kwani kwetu tumelelewa maisha fulani hivi, unatoka unaenda wapi, kwa nani na kwa nini? Kwa ni vitu kama hivyo, unatembea na nani, uko na nani, rafiki yako nani, kila kitu lazima nyumbani kijulikane. Lakini by that time waliweza kutoroka nyumbani na wakaenda kufanya hizo mambo, wakaenda kurekodiwa huko na ikasikika hiyo nyimbo kwa muda fulani kwa kipindi hicho. Lakini kingine sasa cha pili nacho pia kilizua sintofahamu mle ndani, na nafikiri tulimpunish, alitoroka akaenda Manzese, nafikiri wakina Madee, akakaa huko na nini. Kama siku tukaja tukasikia tukaona wimbo na Mr. Blue, nao hii pia ilikuwa ni nani kidogo kwamba alitokaje mpaka akaenda kufanya hivyo. Kwa kipindi hicho tukawa tunamwambia anatudhalilisha sisi, mambo hayo nini hayapo hivi na hivi. Later on baba akatoa go ahead, baba yetu kidogo ni nani, by that time sema tulikuwa na nani upande wa mama, hayo mambo hawayapendi. Unajua Tanga kuna umunyi fulani hivyo, kwa hiyo kuna vitu unafanya unadhalilisha familia, unafanya nini, umeonekana kwenye TV umefanya nini, au umeimba wewe umetokaje, umefanya. Lakini baba akabariki hicho kitu, as long as hakimhamu mtu, baba yetu ndo alivyo. By that time nafikiri ndo akaanza hizo mambo mpaka hapo alipo.
Ndio maana siku zote wanasemaga ukiwa ni mtu ambaye unapambania kile ambacho unakiamini ndani yako, no matter what, huwa unazuiliwa kiasi gani, lazima utakipambania na mwisho wa siku utafika pale ambapo unatamani kufika. So pengine familia ilikuwa haitaki kuona afanye kile ambacho alikuwa anakifanya kwa kipindi kile ambacho alikuwa anaona kama anawadhalilisha, lakini kwa sababu yeye alikipambania, labda though haikuwa kwenye kile ambacho dada kakizungumza, finally tunamuona Diva huyu ambaye tunamuona sasa hivi. Nataka kujua pia kutoka kwako ni tabia gani Diva labda kwa namna moja ama nyingine kabadilika sana tofauti na kipindi anakuwa, na pengine ilikuwa ni tabia ambayo kwenu nyinyi ilikuwa haiwapendezi.
Baba amekuwa mtulivu kipindi kile, yani nahisi kuna watu fulani alikuwa nao, lakini sasa hivi hayupo nao. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hawa tulikuwa tunaona kama wanampotosha, lakini sasa amesimama yeye kama yeye. Kwa hiyo vitu kama nafikiri hivyo.
Na okay. Na ukiwa kama dada najua unamfahamu vizuri sana Diva. Nataka kusikia kutoka kwako ni watu wa aina gani Diva hawezi kukaa nao hata kwa dakika 10 kupiga nao story?
Yaani watu wanaopenda kuongeongea hasa hasa umbea. Gossiping hapendi hata nyumbani. Leta mwenzangu hiki na hiki. Anakwambia mimi sitaki. Mimi sitaki. Tena anakwambia kabisa mimi sitaki. Umemwona jaji kafanya hivi na hivi, anakwambia hizo jaji za George bwana, hebu usiniambie hizo habari. Hapendi gossiping, hapendi umbea. Mtu mwenye huruma kidogo, na pia hizo habari za ana mambo yake binafsi.
Okay. Okay. Na katika kumbukumbu zako ni kitu gani labda pengine ulishawahi kushuhudia kimemuumiza sana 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 Diva?
Nafahamu, ingawa nilikuwa simfahamu huyo rafiki yake, lakini ni kitu ambacho kilimpa shock, kilimfanya muda mrefu akawa hana raha. Na rafiki yake mmoja alifariki na alipigwa, alionewa actually kwa Chang'ombe, sijui kawaje, wakampiga yule mtoto na alifariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho nahisi hicho ndio kilimpa simanzi ya muda mrefu, na hicho wote tulifahamu.
Na okay.
Oh yeah.
The Switch.